Katika michezo mitano iliyopita, klabu ya Liverpool wamekuwa na fomu ambayo sio nzuri sana. Wameshinda michezo miwili wakiwa wamepoteza michezo miwili na kutoa sare moja. Kama utakumbuka ni kwamba walipoteza bao 4-3 dhidi ya Manchester United katika kombe la FA, lakini pia wakatoa sare ya bao 2-2 dhidi ya Manchester United pia vivyo hivyo. Na katika mchezo ambao walicheza siku ya jana pale Gewiss Stadium au Stadio Atleti di Azzurri nchini Italia dhidi ya timu ya Atalanta, walipoteza goli 3-0 mbele ya Atalanta. Kwa hiyo ukiangalia katika mtiririko wa matokeo, timu ya Liverpool haipo vizuri sana katika michezo mitano iliyopita. Hii imezua taharuki kwa baadhi ya mashabiki wa Liverpool na waafidhina wa klabu hiyo, huku wengi wakiamini kwamba pengine Liverpool pamoja na fomu nzuri walionayo msimu huu wanaweza wasichukue kombe lolote, kwa sababu kupoteza goli 3-0 mbele ya timu ya Atalanta inaweza ikatengeneza mazingira ya kuwa na mechi ngumu zaidi katika uwanja wa Anfield, ingawaje walishawahi kufanya hivyo mwaka 2019 dhidi ya Barcelona ambapo walipoteza goli 3-0 katika uwanja wa Camp Nou, wakaja wakashinda goli 4-0 katika uwanja wa Anfield. Sasa baada ya kupoteza mchezo huo kwa goli 3-0, mabao ambayo yalifungwa na Gianluca Scamacca na Mario Pasalic, nimefuatilia comments za mashabiki wa Liverpool, huku wengi wao wakionekana kabisa kuvunjika moyo na kuona kabisa timu yao haiwezi kufanya vizuri. Mmoja anasema kwamba hii ni performance mbovu zaidi ambayo nimewahi kuishuhudia katika nyakati za Jurgen Klopp. Mwingine akasema kwamba no FA, no Premier League, no Europa, mark this comment, yani kwamba hakuna FA, hakuna kombe la ligi kuu nchini Uingereza wala hakuna kombe la Europa League. Tunzeni hii comment yangu. Lakini pia mwingine akasema kwamba hii inatokea pale ambapo unamchukulia poa mpinzani wako, yani when you underestimate your opponent. Lakini mwingine anasema tumekosea kuanzia kwenye selection ya timu tu kwenda kucheza dhidi ya timu ya Atalanta. Lakini mwingine anasema maybe do some shooting practice, too much to ask for, yani kwamba labda timu ianze kufanya mazoezi ya kushoot. Na hii ni comment ambayo nimeiona tangu mechi iliyopita ambayo walitoa sare ya bao 2-2 dhidi ya Manchester United. Timu ya Liverpool wanaonekana hawatumii nafasi zao ipasavyo, lakini pia kuna wengine wanaanza kuamini kwamba Klopp ameishiwa mbinu na vitu vingine kama hivyo. So we shabiki wa Liverpool ambaye unafuatilia sasa hivi hapa, unaamini ni kitu gani ambacho kinaikumba Liverpool kwa siku za karibuni? Maybe energy imekata au ni kwamba ndio matokeo ya mpira wa miguu? Lakini kuna wengine wanaamini kwamba Liverpool watashinda goli 6-1 katika mchezo wa marudio pale Anfield. Bana, mimi naitwa Rich Kiza, endelea kufuatilia Simulizi na Sauti kwa mengi zaidi.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.